Ilikuwa mwaka 2007 nikiwa natoka shule na rafiki zangu, ndio kwa mara ya kwanza nilipata kusikia kuwa babu wa rafiki yangu amedondoka chooni na kufariki. Haikuwa jambo la kushangaza kwangu, kwani sikuwa na mashaka yoyote na wala sikuwahi kusikia jambo kama hilo. Lakini kadri miaka ilivyozidi kwenda, nilizidi kusikia visa vingi vya watu kuanguka chooni na kupata kiharusi, kupinda midomo na hata wengine kufariki kabisa. Jambo hili lilianza kuchukua umakini wangu. Nikataka kujua nini sababu ya watu kuanguka chooni, kwani tayari akilini mwangu chooni palikuwa si sehemu salama tena. Baada ya kuuliza baadhi ya watu, nikagundua kuwa hili ni swali la watu wengi sana. Kila nilivyozidi kutaka kujua ukweli, nilikuwa nikikutana na majibu zaidi. Hivyo video hii ni maalum kabisa ya kuweka wazi majibu niliyoyapata ya swali la kwamba kwa nini watu wanaanguka chooni. Jiunge nasi kwa kubonyeza neno subscribe kisha alama kengele pembeni yake, na pia sitosahau kuwashukuru wote mnaoendelea kunichangia michango ya harusi yangu. Nimepokea michango kutoka nchi mbalimbali. Namba inayoonekana kwenye skrini yako ni maalum kwa kutuma michango na kuwasiliana nami kwa maswali au maoni. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa tuende kazi. Kabla hatujafika mbali, napenda ufahamu kuwa majibu katika video hii yamegusa nyanja mbalimbali, kuanzia kisayansi yani kitabibu mpaka kiimani, na majibu mengine ni matokeo ya baadhi ya watu kufikiria akilini mwao. Kuna msemo unaosema nyumba ni choo, na hii ni kwa sababu kila binadamu lazima aende chooni. Okay, kuna baadhi ya watu wanaenda vichakani, lakini choo ni moja ya hitaji muhimu sana. Nadhani hii imechangia watu wengi kuchukulia uzito sana ishu ya watu kuanguka chooni. Utakuwa muongo kama unaishi katika jamii za Kiafrika na hujawahi sikia upande wa kiimani wa matukio ya watu kuanguka chooni. Na kwa kuwa mzani mkubwa sana umeegemea katika masuala ya kiimani, ninapenda majibu ya swali hili kuhusiana na upande wa kiimani yawe ya mwisho. Kwa sasa wacha nikupe sababu za kitaalamu zaidi. Kuna baadhi ya watu wanadai kuwa matukio ya watu kuanguka chooni hutokana na utelezi wa vyooni, na hii ni kwa sababu vyoo vya watu wengi huwa na majimaji kwa muda mwingi, ambayo kama yasipokaushwa kila baada ya muda hutengeneza utelezi fulani kwenye sakafu. Hivyo watu wengi ambao huanguka chooni wanadaiwa kuanguka kwa sababu ya utelezi. Ndiyo maana wengi huangukia kisogo au huangukia upande wa nyuma. Hoja hii inapewa nguvu na ukweli kwamba watu wengi wanaoanguka chooni ni watu walio na umri mkubwa au wazee kabisa. Na hii ni kutokana na kwamba mtu anapokuwa na umri mkubwa, mwili wake hukosa nguvu za kuweza kuhimili kujiokoa kipindi aangukapo. Vile vile, kutokana na kuangukia kichwa, watu wengi wanaoanguka chooni hujikuta wamepooza, kwani sehemu ya nyuma ya kichwa ikiathirika huweza kusababisha madhara makubwa kama mtu kupooza au kufariki kabisa. Niwe muwazi tu, hii si hoja kuu kwa watu wengi, labda tusikilize kwa upande wa kitabibu. Kama unavyofahamu, sayansi mara nyingi hupingana na masuala ya kiimani, hivyo madaktari wengi wamekuwa wakiungana na sababu ya kwanza ya utelezi, lakini pia kitabibu wamekuwa wakieleza ya kwamba watu wengi wanaoanguka chooni ni wale wanaokuwa na magonjwa ya moyo, hasa hasa shinikizo la juu la damu. Ndiyo maana idadi kubwa ya wengi wanaoanguka chooni ni wazee. Inadaiwa kwamba kitendo cha kuchuchumaa na kujikamua wakati wa haja huweza kuingilia mfumo wa mishipa ya damu, na mtu anapokuja kusimama, hali hiyo huweza kusababisha mshtuko fulani kwenye mfumo huo wa damu na hatimaye mtu kuanguka na kupata kiharusi au kupinda mdomo au kufa kabisa. Baada ya kusikia hoja hii, baadhi ya watu wanaoamini tukio hili ni la kiimani zaidi wakauliza swali ya kwamba kwa nini huku Afrika tukio hili ni kubwa kuliko Ulaya? Majibu ya baadhi ya wataalamu ikawa ni kwamba watu wa Ulaya wanatumia vyoo vya kukaa tofauti na huku Afrika ambapo asilimia kubwa ya vyoo ni vya kuchuchumaa. Utofauti huu wa mkao mtu awapo chooni huleta utofauti pia katika matokeo yanayoletwa na tukio hilo. Inawezekana unatazama video hii lakini wewe ni daktari au una ufahamu mkubwa kuhusiana na tukio hili. Tafadhali usisite kuandika maoni yako kwenye sehemu ya comment, kurekebisha au kueleza kwa kina kuhusiana na hili. Sasa wacha tuingie katika eneo ambalo wengi limekuwa akilini mwetu sana, suala la kiimani. Bila ya kupepesa macho, napenda nikiri kuwa watoto wengi wa Kiafrika tumekuwa tukiaminishwa vitu vingi sana vya kishirikina kuliko kawaida. Kulikuwa na miiko fulani fulani wakati tunakuwa, ambayo sasa kama mtu mzima ukiangalia unafahamu ni wazi zilikuwa ni imani za kishirikina. Kama hujawahi aminishwa nadharia yoyote ya kishirikina, basi pongezi nyingi kwako, Umelelewa katika sehemu nzuri. Nakumbuka wakati tunakuwa, tulikuwa tukiambiwa vitu kama usipige mruzi usiku, unaweza kuita wachawi. Unapovimba mashavu, basi utashauriwa uende ukatupe sarafu katika njia panda. Na wakati mwingine ukifanya kosa, unakunja vidole ili mzazi asahau asikupe adhabu. Ni ushirikina mtupu. Kwa nini nimeeleza haya? Kwa sababu hata tulipokuwa katika shule, maeneo mengi ya Tanzania wanafunzi walikuwa wakiamini kuwa chooni kuna majini. Hii ilifanya watu wengi kuogopa pindi waendapo chooni, kwani walihofia kukamatwa na majini. Napenda uelewe kuwa sikatai kuwa kuna upande wa kiroho ambao hauonekani kwa macho. Nakubaliana na wewe, ndiyo maana nimekuandalia sehemu hii ya majibu ya kiimani kuhusiana na watu kuanguka chooni. Watu wengi tumekuwa tukiamini kuwa chooni kuna viumbe wabaya, na watu kuanguka chooni si sababu ya afya au utelezi kama wataalamu wanavyosema, bali ni uwepo wa viumbe wabaya wa kishetani ambao kwa wengi inaaminika ni majini. Katika dini ya Kiislamu inaaminika kuwa viumbe wa shetani ni wachafu na wanapenda sana kukaa sehemu chafu ikiwemo chooni. Hivyo kila wakati unapoingia chooni, fahamu humo ndani kuna viumbe ambao wewe huwaoni ila wao wanakuona. Hivyo ili kujikinga, kabla hujaingia chooni unatakiwa kwanza kumwomba Mungu kwa dua fulani ili akulinde dhidi ya viumbe wabaya. Lakini pia unaingia kwa kuanza na mguu wa kushoto, na unapotoka unasema dua nyingine huku ukitoka kwa mguu wa kulia. Inaaminika kuwa watu wengi ambao wamekuwa wakianguka chooni hupata madhara makubwa hata kama mtu ameanguka kidogo, kwani kuanguka kwao si kwa sababu za kikawaida kama afya na utelezi, bali hutokana na kuwaona viumbe hao ambao wanatisha na wamekaa kiajabu sana, kama vile kuwa na midomo iliyopinda. Suala la kuwa na wanyama au viumbe wa kutisha chooni si la Afrika tu, ni nadharia ambazo zimekuwepo duniani kote na kwa miaka mingi. Japan katika miaka ya 80 kulikuwa na imani kwamba katika vyoo vya shule kuna kiumbe aitwaye Toire no Hanako-san, au kwa kimombo Hanako of the Toilet, kwa Kiswahili Hanako wa chooni. Hanako ni binti mdogo aliyevalia gauni jekundu aliyeaminika kuwa katika vyoo vya mashule. Watoto waliokuwa jasiri na waliotaka kuonana naye walitakiwa kugonga mlango mara tatu, lakini wengine wanadai kuwa hakuwa mtoto bali alikuwa ni kiumbe jamii ya mjusi mwenye vichwa vitatu aliyekuwa akitoa sauti kama mtoto ili kuwavutia wanafunzi waingie chooni awavute kupitia tundu la choo. Kiumbe mwingine anadaiwa kuitwa Belfego, ambaye huyu ni mvivu balaa, na yeye mitaa yake ya kupumzika ni chooni tu. Anakaa bila kazi yoyote akisubiri mtu ajisaidie ili yeye ajipatie mlo wa siku. Kwa maana nyingine, anaishi kwa kula uchafu wa binadamu. Niambie kwenye sehemu ya comment, unaamini nini kuhusiana na watu kuanguka chooni? Langu jina ni Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.